Tonga. Nasikia kama hatua za watu wakiwa wanapita huko.
Kivumbi.
Zizo, na imani mpo salama.
Sisi tupo salama, sijui nyinyi kwa upande wenu.
Sisi pia tupo salama, ila kuna matatizo madogo madogo tu ambayo yalitokea, na Kitunzi ndio aliyenisaidia. Kwa hiyo mnapotuona sasa hivi mimi na Kitunzi tumepatana, pia ni nguvu moja.
Kivumbi, sisi wenyewe mpaka unatuona hapa, aliotufungulia katika msitu wa Kola ni huyo huyo Kitunzi.
Kitunzi, nakupa hongera zako, wewe ni mtu mwema sasa. Zizo, tumepata taarifa zenu, ndio maana tumefika hapa. Kuweni na amani, ulinzi upo wa kutosha. Nyinyi mnapokuwepo na sisi tupo,
Sawa Kivumbi. Wayo.
tunaweza tukaenda. Kitunzi, asante kwa msaada wako. Nadhani umejua safari yetu. Acha mimi nikapumzike. Tutaonana siku nyingine.
Basi sawa, uwe na siku njema.
Nawe pia Kitunzi.
Mwakalinga,
Wewe ni nani? Na mlijuaje jina langu?
mimi ni Baruti, natokea himaya jirani hapa. Chochote kitachoendelea ndani ya hii himaya inabidi unijulishe, maana mimi nipo karibu na Kimungu.
Baruti. Baruti Kombola. Mbona haya mambo yashaanza kuwa meusi sasa? Kimungu kashaniachia msala.
Siwa.
Kivumbi.
Vipi? Mbona unaema sana?
Kivumbi, hebu nipe taarifa za huko kwanza.
Nimefika mpaka walipo wakina Zizo. Wapo salama kabisa.
Oh, asante Mungu. Kivumbi, hakika nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo wako wapi kwa sasa?
Kuna sehemu hapo, lakini hiyo sehemu ina amani na ipo salama.
Kivumbi, hakika wewe ni mwamba. Ukifa uozi na ukioza haunuki. Nafurahi kuwa karibu na mtu jasiri kama wewe.
Usijali kuhusu hilo Siwa. Nitakuchukua nikupeleke. Lakini acha nikapumzike, maana nimechoka sana.
Sawa.
Hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena Mwakalinga?
Kuanzia sasa hivi mimi ndo mtawala katika hii himaya. Kimungu ameondoka, ameenda himaya ya pili kukusanya nguvu. Kwa hiyo wewe sasa hivi upo chini yangu mimi. Si tumeelewana?
Mwakalinga, nadhani umenisahau. Alafu bado mtoto mdogo sana kwangu. Na usichokijua ni sana usiku wa kiza. Kwa hiyo wewe huwezi kunitisha kwa chochote mimi.
Kukusahau kwako mimi isiwe sababu wewe kutokuniheshimu. Mshenzi wewe. Yaani huyu mwanamke nitamanyua manyu kifo cha mende mguu paka na kumpakua paku kama uji wa asubuhi. Mshenzi huyu, mjalana huyu. Ila kama kweli hivi, maana kama namuogopa ogopa, kaloka na dunda dunda, mapya ngonga chupi, ila nitaishi naye hivyo hivyo kiugumu ugumu.
Kivumbi, unahitajika urudi katika himaya. Chifu wa himaya ya nyoka anakuhitaji.
Kuna tatizo gani tena? Mbona ghafla?
Sifahamu, ila anakuhitaji na ana mazungumzo na wewe.
Sawa, nakuja.
Tunaweza tukaongozana?
Hapana, kuna mambo yangu naenda kuweka sawa. Nakuja, tangulia.
Baruti, vipi? Ushafikisha taarifa?
Taarifa zimefika.
Ni jambo zuri. Inabidi tumsubiri Kimungu kwa ajili ya kuiteka himaya.
Sawa mkuu.
Tunaweza tukaenda.
Kitunzi, najua nashangazwa na ujio wangu siku huu, ila nimekuja hapa kwa swala moja tu. Nimekuja kukuaga. Chifu wa himaya nyoka ameniita kwenye himaya.
Chifu Himaya amekuita, kutakuwa na kitu gani?
Sijajua kuna kitu gani, ila nakuomba uwe makini sana na umlinde Siwa, Zizo pamoja na Dizonga. Na kutegemea sana.
Usijali Kivumbi. Hayo yote nayajua. Zizo Dizonga na sio wote nitawalinda. Nikutakie tu safari njema.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Nakuamini sana Kitunzi, wewe ni jembe langu.
Usijali Kivumbi. Siwa, nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kukujulisha kwa Kivumbi haipo katika himaya. Kwa hiyo kuanzia sasa utashirikiana na mimi mpaka atakaporudi.
Kwa nini ameondoka ghafla hivyo? Kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Ametoka tu mara moja. Ila amesema hayo tutajua pindi atakaporudi.
Sawa.
Basi mimi naenda. Tutaonana wakati mwingine. Zizo, Dizonga, nimekuja kuwachukua turudi katika himaya.
Kitunzi, una maana gani kusema hivyo? Hali ya kuwa unajua Kimungu utafuta kila kona himaya na leo anataka kutulisha katika himaya. Huoni kuwa utatengeneza matatizo?
Mpaka hapa ninavyoongea, Kimungu ameshaikimbia himaya na madaraka yote amemwachia Mwakalinga. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Kwa sababu Mwakalinga ni mtoto mdogo sana kwangu. Hawezi kunisumbua mimi.
Zizo, kama ni hivyo inabidi tu turudi kwenye himaya, maana Mwakalinga hana nguvu zozote, ni mikwala tu.
Nakubaliana maneno yenu.
Tunaweza tukaenda.
Zizo, unakumbuka nilikukataza kuingia katika msitu wa Kola, lakini ulinipinga. Ona matatizo aliyokupata. Je, ungepata zaidi ya hapo? Haujui tu Kivumbi alitesekaje wakati anakuja kukuokoa.
Siwa, kumbuka mimi ni shujaa ambaye nimejitolea kwa ajili ya kuiokoa himaya ya Mbwigu. Na hata matatizo yanayotokea ni changamoto tu kwangu. Alafu pia siwezi nikamwacha rafiki yangu Dizonga akawa kwenye matatizo mimi nikaangalia. Lazima nipambane.
Sawa, najua, kwa sababu wote tunapambana ili kuiokoa himaya ya Mbwigu. Lakini kabla hujatenda kitu, kaa chini, tafakari, kisha fanya maamuzi. Sio unakurupuka tu.
Nakumbuka Siwa kuwa nimekula kiapo kuwa nitaitetea himaya ya Mbwigu na sito kubali eti kwamba kuiona himaya ya Mbwigu inateketea. Hapana, nitapambana kwa hali na mali.
Unachokifanya wewe ni kunipinga. Hautaki kusikiliza maneno yangu. Lakini nakuambia tena, kabla hujafanya kitu, kaa, tafakari, kisha fanya maamuzi na sio kukurupuka. Sitapenda ili litokee tena, na kama utarudia utanikera zaidi ya hapo.
Nimekuelewa Siwa, nitafanya hivyo unavyotaka.
Dizonga, pole kwa matatizo uliyoyapitia. Na naomba unisamehe kwa kuchelewa kuja kukuokoa.
Usijali Kitunzi, matatizo kwa mtoto wa kiume ni kawaida tu.
Sawa. Dizonga, ila mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani kwa Kitunzi?
Dizonga, nahitaji tuweke mahusiano yetu wazi na nikutambulishe kwa ndugu yangu Kivumbi ili ajue mimi na yeye tupoje.
Ulichosema ni kizuri Kitunzi, lakini mi naona muda bado hujafika. Maana hata mimi unavyoniona rafiki yangu Zizo hajui mahusiano yetu. Kwa hiyo usiwe na shaka, muda ukifika watajua yote haya.
Sawa. Lakini mimi nimechoka hivi tunakutana porini. Fanya nipajue hata kwako basi.
Usijali Kitunzi, kabla ya matatizo nilikuwa nawaza hilo, lakini matatizo yameharibu mipango yetu mingi sana, ila nilikukumbuka sana.
Hata mimi nimekukumbuka pia.
Vipi Dizonga? Maana nimekusubiri kwa muda mrefu.
Ni kweli Zizo, unajua ni muda sasa hatupo ndani ya himaya. Kwa hiyo nilikuwa nafanya usafi kwenye nyumba yangu, maana nilikuta tandabui za kutosha.
Pole sana Dizonga, maana kwa hatua tuliopitia ni haki kufanya usafi katika majumba yetu. Ila tokea nimekaa hapa nikiangalia himaya yetu nayo imepooza sana.
Ni kweli Zizo, himaya lazima ipoe, maana alikuwa analeta fujo na tafrani amekimbia mwenyewe. Vipi, si wanaendeleaje?
Si wanaendelea vizuri tu. Pia nimemwacha nyumbani na anakusalimia. Si wewe na Kitunzi vipi bwana?
Umenikumbusha kitu Zizo. Nilikaa na Kitunzi na anachodai yeye anataka mahusiano yangu mimi na yeye ndugu yake Kivumbi ayajue, lakini nimwambia muda bado, maana hata wewe rafiki yangu Zizo hujui hili swala.
Ni kweli Dizonga, inabidi usimamie hapo hapo. Na Kitunzi ni mwanamke, Hatuwezi tukamwamini moja kwa moja kwa sababu mwanamke ni mdhaifu siku zote.
Ni kweli unachosema Zizo, ila mimi naona kwa sasa tuelekee tu shamba, maana ni muda mrefu sasa na hatujui hata mazao yetu yanaendeleaje.
Ni kweli Dizonga. Maana hey, kwa kitambo inabidi tuongozane wote.
Sawa.